Usijidharau. Usidharau kile ulicho nacho. Hata kama wengine wana kingine ambacho ni cha thamani kuliko cha kwako, cha kwao nacho kilianza kama cha kwako kilivyo. Amini kwanza cha kwako kitafika kwenye thamani iliyo ya juu zaidi. Usijihukumu. Usipende sana kujihukumu. Kujihukumu ni tabia ya shetani. Wewe ni mwanadamu, haujakamilika. Lazima kuna vitu utakosea, na kuna watu watakukosea, kuna watu watakutendea mabaya. Lakini usiendelee kujilaumu, kwa nini nilikuwa naye? Kwa nini niliambatana naye? Kwa nini nilikubali kuolewa naye? Ameniharibia maisha. Kwa nini nilikubali anioe? Ameniharibia maisha. Yule mwanamke ameniharibia maisha. Yule mwanaume ameniharibia maisha. Yule mtu ameniharibia biashara zangu. Hayo yote ambayo umetendewa na mtu, kama yamepita yamepita, uongee usiongee, hayawezi yakajirudia. Songa mbele, acha tena kulijadili hilo jambo. Nataka nikwambie jambo moja. Mara nyingi unapoongelea jambo ambalo limekuumiza katika maisha, unaweka mpaka wa baraka za Mungu. Mungu huwa hasemi na mtu anayelalamika. Mungu anasema na mtu anayemwambia Mungu, unahitaji unifanyie kitu fulani. Kama una roho ya kulalamika, iache. Iache kabisa. Popote utakapokwenda kuishi duniani, utakutana na watu wawili, wabaya na wazuri. Na wazuri hautawazuia kukutendea mazuri. Kama vile ambavyo unahitaji watu wakutendee mazuri, ndivyo vile vile shetani anavyohitaji watu wakutendee mabaya. Na haya yapo kwa ajili ya kukufanya wewe uzidi kuwa imara, lakini pia uzidi kuwa karibu sana na Mungu. Mara nyingi nafurahia sana watu wanaonitendea mambo mabaya, wananifanya nazidi kumtafuta sana Mungu. Sijui unanielewa vizuri zaidi. Inawezekana umekuja kwenye hii ibada, kuna jambo mtu alikuanzishia baya huko nyuma likaharibu maisha. Sasa upo hapa ili Mungu aweze kunyoosha. Vipi Mungu akinyoosha afu wewe ukainuka kuliko yeye? Lakini pia mara nyingi mtu anapokutendea mabaya, anakusukuma uende mbele ukutane na watu wenye neema zaidi kuliko yeye. Na hao wenye neema wanaokwenda kukutana nao ndo wanaokwenda kutendea mambo mazuri zaidi ambaye yatafanya hata yeye mwenyewe ajue kwamba kweli wewe umebarikiwa na Mungu. Kwa kuna wakati fungua milango maadui waje kwenye maisha yako. Aliyenielewa aseme amina. Nimesema kuna wakati fungua milango maadui waje kwenye maisha yako. Usiogope kusemwa. Narudia hii sentence. Ukitaka kuinuliwa, ukitaka kubarikiwa, usiogope kusemwa. Kusemwa tunasemwa kwa mambo haya mawili. Unasemwa pale Mungu anapokuwa amekubariki sana, na unasemwa kutokana na mabaya ambayo wanadamu ama umekosea wewe au wanadamu wanakutendea. Kama vile ambavyo ukibarikiwa unataka watu wakuseme, ndivyo hivyo hivyo kuwa tayari watu wakuseme wanaotaka kuangusha. Ukisikia mtu anakudharau, anakusema vibaya kwa watu, mwambie tu Mungu, asante Mungu kwa maana kuna mtu anaendelea kunitangaza bila mimi kumlipa. Kuna mtu ananielewa aseme amina. Ukisikia kuna mtu anakusema kwa watu, piga magoti mwambie Mungu asanti, nimepata redio ya bure, nimepata TV ya bure, inaendelea kunitangaza, silipii chochote. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mimi siku hizi nikisikia mtu ananisema, namwambia nenda na kwenye redio, nenda na kwenye TV. Wewe utafanya watu wajue kuna mtu anaitwa Nyakia, wataanza kunitafuta. Inawezekana kuna mtu anahitaji aje aonane na mimi, lakini bado sijapata mtu wa kunisema. Naomba wewe uliye tayari kunisema, endelea kunisema ili unitangaze. Kuna mtu ananielewa vizuri? Waruhusu watu wakuseme ili Mungu asikie wanaokusema vibaya, yeye athibitishe lile lile alilokuwa amelipanga kwa ajili ya maisha yako. Usiwazuie watu kukusema, kwa maana Mungu amewapa midomo yao ambayo wewe hauilipii ruku. Waache waseme, ndimi zao zipo kwa ajili ya kusema. Unajuaje Mungu anahitaji kwanza watu wakuseme alafu ndipo yeye akubariki? Wewe unayesema ubarikiwe sana na Yesu, kwa maana kuna watu wamechukua kazi ya bure ya kukutangaza. Hebu sema, wamechukua kazi ya kunitangaza, silipi chochote, ila tu sura yangu na matendo yangu yanafanya wananisema. Ila unaposemwa na watu uzingatie jambo moja, kama wanakusema kwa mabaya, Zingatia jambo moja, wewe endelea na toba, hata kama ulikuwa umekosea. Mungu ataitazama toba yako, atayaacha maneno yao. Mtu mmoja aliyenielewa aseme amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Na ukitaka ufike mbali sana, usiogope mambo yanayoumiza. Kuna mtu anielewi. Ukitaka ufike mbali sana, usiogope kukutana na mambo yanayoumiza. Kila unavyoumizwa ndivyo unavyozidi kumtafuta Mungu, na kila unavyoumizwa ndivyo unavyozidi kuongeza maombi mbele za Mungu. Kumbe kuna wakati wanaokuumiza wanakusukuma uende mbele. Penda kuna wakati ukutane na watu ambao wanakuletea misukosuko kwenye maisha. Hawakupi misukosuko, wanakusogeza karibu na baraka zako. Kule wanakokusukuma uende mbele kwa maumivu yale, kwa vilio, kwa mateso, huko mbele unakokwenda ndiko unakokwenda kukutana na Mungu. Usiamini kila tabasamu la anaye tabasamu mbele yako. Kuna mtu anatabasamu lakini anajua kabisa kwamba lile tabasamu analolitabasamu amebeba kitu kingine cha ziada kinachoongea ndani ya moyo wako. Sura na mdomo kutabasamu ni rahisi, lakini moyo kuonyesha kilichomo ni vigumu. Usivutiwe na tabasamu la mtu. Unapoona mtu anatabasamu sana na wewe, mwambie Mungu, naomba ulinde uhai wangu. Sababu wengi wanaoangamizwa wanaangamizwa na wale watu wanaowapenda. Usiamini kila upendo, ila wewe amini kwamba unawapenda watu. Don't trust any person who loves you except Jesus. Usimwamini kila mtu anayekupenda isipokuwa Yesu. Wanadamu wanabadilika. Anayekupenda leo atakuona kesho takataka. Anayekusema vizuri leo anatafuta siri zako za mama yako aje akuseme tena baadaye. Kuna upendo wa kweli na upendo ambao unabeba umauti au upendo wa kuangamiza. Yuda alikuwa analala kifuani kwa Yesu, anatabasamu, anaongea naye, anatunza pesa. Niliwahi kuwa na mama mmoja hapa amekuja kwenye unabii. Kaniambia, nabii, mwezi ujao, ilikuwa ni mwaka jana, kaniambia nabii, mwezi ujao tunavunja vikoba vyetu. Wamama vikoba oye. Wamama wa vikoba oye. Nikamwambia mama, mnavunja vikoba? Yeye, una shilingi ngapi kwenye vikoba? Akaniambia baba, mimi nimejitahidi sasa hivi na milioni 8. Akaniambia baba, tupo wengi, tuna zaidi ya milioni 200 kwenye vikoba yetu. Nikamwambia mama, Mungu ananionyesha vikoba ya mwaka huu inaenda kukupa hasara. Akasema baba, tuna muhasibu wetu, yule dada kaokoka. Huu ni mwaka wa 3 hajawahi kula shilingi ya mtu. Na kila mwaka tunamrudisha yeye. Kila mwaka tunamrudisha yeye. Nikamwambia ninaye Mungu anayenionyesha yale yanayokuja ambayo wewe huwezi kuyaona. Yule dada alivyoondoka alikataa kabisa tena kurudi hapa. Akasema kwamba siwezi kwenda kwenye kanisa ambalo nabii anachonganisha watu. Alikuwa ameandikiwa na package. Vijana walipompigia simu akasema mniache. Sinipigie tena simu. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Nilimwambia mnatofautiana awamu, yeye anaenda kila siku kwa mbali mbali, ila wewe umeenda inawezekana sio kila siku, lakini ni kwa mwanaume zaidi ya mmoja toka uzaliwe. Kwa mimi, wewe na yeye, sisi sote malaya. Tunahitaji toba mbele za Mungu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Usimhukumu mtu, kuna mwingine hujui yanayomkabili. Ukiona amekimbilia mahali hapa, huyo ndiye muonyesheni upendo katika kiwango ambacho sio cha kawaida. Kanisa siku hizi limejaa unafiki, anayekuja na gari na suti ndiye anayependwa. Kuna watu hawavai suti wala hawana magari, lakini Mungu anawaandalia kwa ajili ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliyenielewa sema amina. Ndoto zinazojirudia rudia. Nataka leo nianzie hapa. Niliwaahidi jana kwamba leo nitatafsiri ndoto, lakini kuna vitu hamvijui. Ndoto zinazojirudia rudia. Ukiota ndoto inayojirudia mara kwa mara, unaota ndoto inajirudia mara kwa mara, Na inaweza ikajirudia na maana ile ile, inaweza ikajirudia na maana nyingine. Hii ndoto maana yake ni kwamba inakuwa inaongelea juu ya jambo husika linavyokwenda kuthibitika, lakini pia inakuwa katika ulimwengu wa roho inajifafanua jinsi ambavyo lile jambo linavyokwenda kufanyika. La pia ndoto inayojirudia inaelezea jinsi jambo linavyokwenda kukuathiri au jinsi lile jambo linavyokwenda kuleta matokeo kwako wewe au kwa uzao wako. Tatiana, leo mimi nikiwa nimelala nikaota, yani nimeota, tofautisha unabii na ndoto. Hapa nikaota Tatiana anapanda ndege, lakini anapanda ndege mume yuko nyuma sana, yeye yuko mbele sana. Ukafika mahala ile ndege iko hewani lakini ikakatika sehemu mbili. Ndege aliyokuwa amekaa yeye ikawa inakimbia kinyume nyume, ndege aliyokuwa amebaki sehemu ya mwanaume yenyewe inaenda mbele. Kuna mtu ananielewa vizuri eh? Lakini wakati kila mmoja ndege iliondoka ikaenda sehemu yake, ile ndege kila mmoja ndege yake ilikimbia, wanapokwenda kutua wote wakatua kwenye kiwanja kimoja, afu ndege ikiwa tayari imeshashikana. Umeelewa hiyo ndoto? Maana yake nini? Huyu binti ajiandae, anakwenda kuingia kwenye ndoa, anaolewa na mtu ambaye ni maarufu sana na anakwenda kuwa maarufu sana duniani. Lakini sasa katika kuolewa kwake atakutana na vikwazo vingi ambavyo vinaweza vikamchukua. Mungu akanionyesha namba 3, baadaye akaniambia kwamba itamchukua zaidi ya miaka 3. Utakuwa mume yuko chumba chake na yeye yuko chumba chake, ile wanakutana tu mezani kupata chakula. Usiku kila mmoja analala sehemu yake. Lakini baadaye ule mgogoro utakuja kuisha, na wale watu waliokuwa wameusababisha ule mgogoro, mmoja anakufa, lakini wao ndoa yao itaendelea mpaka watazeeka wakiwa pamoja. Sasa unaweza ukaona maana ya hii ndoto. Ni ndoto ambayo inatisha, sababu mko ndani ya ndege, ndege ina katika vipande viwili. Ndege moja, kipande kimoja kinakimbia kinyume nyume, kipande kimoja kinakwenda mbele, lakini mnapofika uwanjani ndege inaungana, mnashuka wote katika mlango mmoja. Sasa hiyo ndoto, siku binti anakuja mara ya kwanza kwenye unabii, Mungu akanionyesha ndege, lakini hakunionyesha maana yake. Nikanyamaza, nikakosa cha kumwambia. Unapokuja mbele yangu, kuna jambo Mungu anaweza akanionyesha kwa ajili yako, akaninyima maana. Na siwezi kukuambia kitu ambacho sina maana. Ina maana anahitaji mimi niendelee kumnyenyekea zaidi, kumtafuta zaidi, anipe maana. Anaweza akanipa maana baada ya miezi, baada ya miaka. Kwa mfano, wewe binti hapo nani? Yes. Una miezi michache sana, utakutana na mwanamke ambaye atakuchukua kukupeleka mahala ambako mtakwenda, mtapewa sumu. Ile sumu mnayopewa ni kwa ajili ya kwenda kumwangamiza mtu ambaye anakunyima wewe furaha pale unapotakiwa kupata furaha. Lakini Mungu akanionyesha, siku naonyeshwa hilo jambo, ni siku ya kwanza natoa unabii wako ukiwa uko pale, lakini maana haikuonekana. Kwa hiyo nikakaa kimya. Kwa kazi ya unabii, Mungu anaweza akakufunulia jambo, lakini lile jambo likashindwa kukamilika, unakaa kimya. Yaani mimi ninapoongea kitu na wewe, siongei nikakwambia eti Mungu akanionyesha, inatakiwa mimi nikupe maana yote iliyokamilika. Lakini sasa hili jambo, hawa wanamtuma mtu ambaye anafanya kazi katika lile eneo. Kitu ambacho huyu aliwahi kushikwa na hasira, akaona ni bora afanye hilo jambo, akalipanga kichwani mwake. Baadaye atakutana na mtu ambaye atamshawishi walikamilishe. Lakini wote wanakuja kugundulika kwamba wao ndio waliohusika kuua. Kwa hiyo wanahukumiwa kunyongwa. Wanahukumiwa kufanyaje? Kunyongwa. Lakini angalia, siku ya kwanza binti anafika kanisani, ana mtoto wake yuko pale. Mungu ananionyesha hili jambo. Ilikuwa inaonekana mtoto amekuwa ni mlemavu wa miguu yote, anatembelea kiuno, anasota, anatembelea kwa kusota, lakini anamtafuta mama, mama haonekani. Angalia ndoto niliyoonyeshwa ndio ilikuwa hiyo. Mtoto anatembea kwa kusota chini, anamtafuta mama, mama haonekani. Lakini nikamuuliza Mungu, hii ndoto naona haya maono, mbona sioni maana? Niliona tu mkono mwekundu unanifanyia hivi, sikuongea. Lakini leo sasa Mungu ananionyesha kile chenyewe kinachotakiwa kufanyika. Kwa wakati huyu atakapokuwa hayupo, yuko gerezani, mwanaye atakuwa kidogo umri wake umeshakuwa ni mkubwa, lakini atashikwa na tatizo la miguu ambapo atakosa mtu wa kumwaisha hospitali. Matokeo yake miguu itapata ulemavu ambao ni wa kudumu, kwa sababu mama hayupo. Uliwahi kutafakari katika akili yako kumuumiza mtu anayekunyima raha kwenye maisha yako?
Ndiyo baba.
Ulitafakari lini?
Wakati Jaden anapitia maumivu makali,
Na ulikuwa unatafakari umfanyie nini?
yaani hata ningepewa bastola ningeweza kumuua.
Ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
Sikumbuki, lakini ni ndani ya mwaka huu.
Unaona hiyo? Kwa kumbe alikuwa anaangalia apate kitu gani ambacho kinaweza kaenda kuondoa roho ya yule mtu. Sasa ndoto zinazojirudia rudia zinaweza zikawa zimebeba mambo ambayo yanakwenda kutokea. Inaweza ndoto hiyo ikawa imebeba mfadhaiko. Kuna mama mmoja aliwahi kuota ndoto anashiriki tendo la ndoa na mwanaye mkubwa. Alivyoamka akakuta amechafuka. Na siku hiyo mwanaye alikuwa amekuja kumtembelea akiwa na mke wake. Alipomaliza ile ndoto alikaa siku 7. Ndoto ikaja anafanya tena mapenzi na mke wa mtoto wake. Alipoamka amechafuka. Usiku ule ule alivyoota ile ndoto anafanya mapenzi, anashiriki na mke wa mtoto wake, akaota sasa anashiriki na baba yake mzazi. Alivyoamka amechafuka. Kuna mtu anasikia? Akaja kwenye unabii akaniambia, nabii wa Mungu, napata na mfadhaiko, nashindwa hata kumtazama mwanangu. Sasa hivi naogopa hata kumpigia mwanangu simu. Leo nimeshinda njaa. Machozi yananitoka napoliona jina la mwanangu na nikikumbuka kile kitendo nilichokuwa nafanya naye usiku. Nikamwambia, mama, ndoto hii kwako imebeba maana ya wewe unashughulika katika tendo la ndoa na mwanao na mkweo alafu na babako mzazi. Nikamwambia, rudi nyumbani kwako, nenda kalipekua begi lako.
Utakuta kuna kitu kiko ndani. Akarudi nyumbani, akafika akalishika begi, anapakua begi lake, anakuta ndani ya begi kuna nyoka amezungushiwa shanga alafu ameoza. Nikamwambia mpigie mwanao simu huyo wa kiume, unakwenda kumpoteza. Angalieni maana ya hii ndoto. Ndoto imekuja ikiwa inaonyesha mama anafanya jambo baya ambalo linabeba mfadhaiko kwake. Halikupi hata ujasiri wa kumsimulia mtu kwamba nimeota ninafanya tendo la ndoa na mwanangu. Na yule mama akaniambia, wakati nafanya tendo hilo na mwanangu, kuna viungo vya mwanangu unavyovijua, kuna alama anayo. Ile alama nilikuwa naitazama, kumbe imeendelea kuwa kubwa. Nikamwambia mama, si kwamba ulikuwa unafanya hilo tendo, ulikuwa unaletewa ujumbe wa jambo ambalo linakwenda kutokea.
Amina.
Kuna mtu ananisikiliza aseme amina. Nikamwambia mama, rudi nyumbani sasa. Unajua mama alipokuta lile begi yupo nyoka alafu amezungushiwa shanga, aliacha vile vile akakimbia kuja hapa kanisani.
Amina.
Bahati nzuri mimi natoka na gari na yeye anaingia getini. Alipiga magoti moja kwa moja akasema, nabii wa Mungu. Akanifanyia hivi, shusha vioo.
Amina.
Nikarudisha gari reverse. Nikajua toko kimeshanuka.
Amen.
Alafu wamepika chakula kwa chini ndani ya hiyo kaburi. Nikamwambia mama, kimbia mpaka mahala alipo kijana wako. Chukua maji weka mdomoni kwako, tema kwenye viganja vyako vya mkono, alafu mpige nayo usoni.
Amen.
Mama alimaliza kumpiga yule kijana wake na yale maji. Kijana alijisaidia haja kubwa pale pale.
Amina.
Akili zote zikatoka. Alichokuwa anaonyeshwa ni kwamba kijana wake atakwenda kuwa mwenda wazimu maisha yote yaliyobaki. Ukiangalia ndoto ilivyokuja, ndoto inakuja na jambo la aibu. Lakini kumbe inakuonyesha kwamba huyu unayemtegemea ndiye ambaye hataweza kukusaidia tena lolote, bali atakuwa ni mtu wa kushangaa shangaa, mtu wa kushangaza watu. Akili haimo. Lakini angalia, ndoto haikuja ikaonyesha kwamba kijana anakwenda kuwa mwenda wazimu. Kuna watu, kuna ndoto jinsi mnavyoziota hazibebi maana ya vile ulivyoiota ile ndoto. Kuna mtu mmoja ananielewa vizuri. Huyu binti aliyesimama huyu anayekwenda kukaa hapo. Endelea kusimama mwanangu. Alikuja siku moja hapa, kama mtakuwa mnamkumbuka. Hebu tazama huko. Kama mtakuwa mnamkumbuka. Akawa analia anasema, baba, maisha yangu ni magumu. Nikamwambia wewe usiseme maisha ni magumu. Nilikuwa hapa hapa madhabahu. Nikamwambia Mungu anakwenda kufanyia miujiza ambayo itakuwa inakushangaza. Ulisema mama amekuacha, eh? Amekimbia. Nikamwambia Mungu atakuwa anakuletea hela hata katika mazingira ambayo utakuwa huyajui.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi anafanya kazi kwa mtu, mtoto anamletea pesa za dola.
Amina.
Dola. Zile dola naye kazibeba kwa sababu na yeye hajui kama hiyo ni hela kweli, anazileta kwangu.
Amina.
Ananiuliza, baba, hii ni hela kweli au si hela? Nikamwita binti yangu Dativa, nikamwambia hii ni hela kweli, ni dola ya Kimarekani.
Amina.
Leo imekwenda kuchenjiwa. Binti anasema, baba, kwa mara ya kwanza toka nizaliwe leo ninapokea pesa nyingi ambazo sijawahi kuzipokea kwenye maisha yangu.
Amen.
Sisi kuna mtu ananielewa vizuri. Nataka nikwambie jambo moja, mtu wa Mungu. Kuna wakati Tokea Mungu anakuandaa kwenda kwenye baraka. Amen. Ndio maana huyu baba wakati ananieleza habari za familia yake, nilibaki namcheka moyoni. Unajua mnapokuwa mnanieleza pale, unaweza ukawa unadhani kama nabii ananisikiliza sana. Kuna wakati nakuwa nawacheka. Huyu kwenye familia yake Mungu amemwandalia watoto ambao watamlea kama mtoto mdogo. Lakini hao watoto ndio ambao sasa hivi akiwatazama unajua waeleweki, wako kama konokono. Unamjua konokono jinsi alivyo, eh? Konokono ukimgusa anaficha nini? Yaani watoto sasa hivi wako kama kobe, alafu anawaona kama wako upande wa mama yao. Kumbe Mungu ameamua kuwafanya wale watoto sasa hivi wanaonyesha ukatili kwa baba, lakini ndio watoto Mungu aliyokuwa ananifunulia kwamba watamlea huyu baba kama vile wanamuona ni mtoto mdogo. Unajua mtoto mdogo hutaki kumwacha kwa mwingine, unataka kila wakati uone wewe mwenyewe unaona usalama wake. Mtu mmoja aliyenielewa aseme amina. Kuna mambo yanaendelea kwenye maisha yenu sasa hivi. Sasa Mungu anaanza kunipa kibali cha kuwa anasema na ninyi hapa moja kwa moja.
Amen.
Ili mengine msiendelee kuumia. Lakini sasa nawaambia jambo, yule akaota ndoto, Tatiana akaota ndoto anapigana na shemeji zake. Angalieni. Na anapigana na shemeji zake bado hajaingia kwenye ndoa. Na ni ndoa ya kimataifa, maana yule anaolewa na mwanaume wa nchi nyingine. Na sio kwamba anatoa unabii, sio unabii, tayari yuko kwenye mahusiano. Msije mkasema nabii anatoa unabii, sio unabii, naongea hali halisi iliyopo. Kumbe ile ndoto aliyokuwa yule dada anaiota, Mungu alikuwa anamuonyesha kwamba ninyi ndio mnaokwenda kuwa msingi wa familia ambayo wewe unakwenda kuwa mama. Sasa kama hujui maana, ndio unaweza ukaenda kwa mtu mwingine ukamuuliza, mimi naota nagombana na mashemeji zangu. Mwingine anaweza kukwambia wewe, hiyo ndoa yako haina kibali. Bwana ananifunulia haina kibali. Sio kila ugomvi unaopigana katika ndoto ni ugomvi. Kuna mwingine ni ugomvi, ila Mungu anakuletea ujumbe. Huyu baba kama angeishi na watoto wake vizuri, kuna mtu kwenye familia yake upande wako wewe angekulia watoto wote. Mungu ameacha watoto wako wawe ni mwiba kwako ili wakue. Ndoto inaweza ikaja ikiwa na furaha. Unaweza ukaota unakula chakula kizuri, unasafiri, unafaulu mitihani. Usichukulie ile furaha ukadhani kweli ndoto yako inamaanisha furaha. Inaweza ikawa imebeba maana nyingine ya kitofauti sana. Ndoto unaweza ukaota ikawa ni ndoto ambayo inaonyesha mateso yanayokuja mbele yako. Lakini kuna mtu anaweza akaota ndoto ambayo inakwenda kumpa mateso, ila anaota ananunua gari. Kwa hiyo anaweza akatoka hapa akamwambia watu, yaani ndoto niliyoiota naenda kuitolea sadaka kanisani, nimeota nimenunua gari langu jipya. Kuna mtu ananisikia vizuri? Kumbe sio kwamba unanunua gari, anachokwambia Mungu ni kwamba kama gari linavyohitaji mafuta kila siku, kama gari linavyohitaji service kila siku, kama gari kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo linavyozidi kuchakaa. Kuna mambo ambayo yanakwenda kukuchakaza kwenye maisha yako. Naanza kuelewa maana yake. Kumbe ile ndoto inakuonyesha kwamba kuna jambo lenye mateso. Utalianza kwa furaha, lakini linakwenda kukupeleka kwenye kuangamia. Lakini mwanadamu yeyote yule sasa hivi, hasa ninyi mliokuja kwenye makanisa ya kilokole, ukiota uko ndani ya nyumba mpya, ukiota umenunua gari, utasikia mtu anakuambia anakwenda kuitolea sadaka, Bwana atimize ndoto yangu. Wewe, Mungu hajasema na wewe akiwa anamaanisha hicho.
Nikiwa naomba asubuhi naingia kwenye unabii, kwa tunafanyia pale unabii. Akaja baba mmoja akaniambia, nabii wa Mungu, nimekuja na sadaka. Kamuuliza sadaka ni ya nini? Usipokeage tu hela kwa sababu umetoa sadaka, lazima nikuulize ya nini. Kaambia, baba, nimeota kitu ambacho nimekuwa nikiomba sana. Naona katika ndoto hii ambayo nimeiota Mungu anakwenda kunijibu. Nikamwambia, umekuwa ukiomba nini? Akasema, baba, naomba kwanza ushike sadaka yangu, mtumishi wa Mungu, niwekee mkono. Akaanza kububujika, akaanza kuona, anasema yandarabo shika tapa papa. Nikasema hiyo ni lugha, inawezekana ulimsikia mzee Moses Kulola akiwa anasema na wewe unasema, lakini sina uhakika kama anayesema ndani yako ni Roho Mtakatifu. Simsikie kila anayenena kwa lugha kadhani kwamba ananena kwa lugha. Shetani anaweza kaja ndani yako ukaona kinywa chako kinaanza kusema katika lugha ambazo wanadamu wengine hawazielewi, nao ukasema yupo Roho ndani yangu, kumbe kuna jambo baya analiandaa kwa ajili yako. Ndio maana unapokuwa unasali na kila mtu madhabahuni, usimuone kila wakati mtu anapandwa na nguvu ukaona anasema ya yaraboshika, ukasema kwamba yule ananena kwa lugha. Kuna watu hawanene kwa lugha. Kuna mtu anaweza akawa hapa unamuona ananena kwa lugha, kumbe anamloga mtu ambaye yuko katika mahala fulani, lakini hapa anamtamkia maneno mabaya ambayo ninyi hamyaelewi, kumbe analoga. Alikuja mmoja hapa, ni mchawi, ameshaua watu 7,872. Alipokaa tu pale kwenye unabii akaanza kusema hekere baba. Nikamwambia mama, nenda kwanza uangalie kitu ulichowekewa kwenye tako na kitu ambacho unatembea nacho umevaa kinaning'inia sehemu zako za siri ni kitu gani?
Amina.
Anatembea ana kipembe cha mbuzi, anakivaa kwenye shanga, kinakuwa kinaning'inia hapa muda wote. Pale anataka kunena kwa lugha ili nionyeshe kabisa, aonyeshe kwamba mama yuko rohoni, huyu ni mtu wa Mungu aliye hai. Kuna mtu ananielewa vizuri? Nataka Mungu aliye ndani yangu ajifunue ndani yako. Ndoto unapoiota ujue nini maana ya ndoto, usiende na hisia. Kuna mtu hajaelewa nini maana ya ndoto. Ndoto maana yake ni mawasiliano ya kiroho ambayo hayafanyiki katika hali ya ulimwengu wa kawaida, yanafanyika katika hali ya ulimwengu wa kiroho. Na kiroho imegawanyika sehemu mbili, kuna kiroho kuzimu na kuna kiroho upande wa Mungu Jehova aliye hai. Mtu mmoja mpige Bwana Yesu makofi.
Amen.
Sasa wewe uliyekuja mahali hapa, jamani, mtoto wa ndoto hii, mtoto wa sala hii, mtoto wa majira haya, inatakiwa unapoota ndoto yoyote ije ikiwa ni ya furaha, lakini kile kilicho halisi Mungu akufunulie. Ukiota ikiwa ni mbaya, kile kilicho halisi Mungu akufunulie. Unakwenda kufanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Unakwenda kusema na Mungu katika uhalisia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Nikutamkie ya kwamba katika mawasiliano yote yaliyowahi kutendeka na kwako kupitia ndoto toka uzaliwe, ambayo kuna baya lilikuwa linawasilishwa kwako lakini likaonekana kuwa ni zuri, na inua mikono yangu mbele ya Mungu Jehova aliye hai, na liahirisha hayo mabaya yaliyokuwa yametamkwa na yaliyokuwa yamekusudiwa kwako hayatatimia tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uliota ndoto ikaonekana imebeba furaha, imebeba utajiri, imebeba matumaini, imebeba shangwe, imebeba ushindi, lakini kumbe ilikuwa inaandaa mfadhaiko na mateso yako. Na inua mkono wangu juu, ninasema mbele ya Mungu Jehova aliye hai, kuanzia leo ule uhalisia halisi wa ndoto Mungu akaufunue kwako kuanzia leo unapokwenda kulala, na lile agano la kuzimu ambalo ndilo kuzimu walikuwa wanawasiliana na wewe halitatimia tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na amuru halitatimia tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na livunja halitatimia tena kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Ndoto inabeba umauti. Ndoto inabeba umauti. Unaweza ukaota, kila mmoja afanye. Unaweza ukaota unakula chakula kwenye ndoto, kumbe hauli chakula, kuna maradhi yanaingia ndani yako. Unaweza ukaota unakula chakula, kumbe hauli chakula, unaonyeshwa jinsi gani ambavyo kila fedha utakayokuwa unaipata hautafanya jambo lolote lenye manufaa katika maisha yako zaidi ya kula na kwenda chooni. Unaweza ukaota unakula chakula, kumbe maana yake ni kwamba kuna msiba unakuja, nawe utashiriki, utakula chakula na ndugu zako katika msiba huo. Unaweza ukaota unakula chakula, kumbe Mungu anakuambia kwamba baraka zako hazitahesabiwa kama jinsi ambavyo tonge la chakula huwezi ukahesabu limejengwa na punje ngapi. Aliyenielewa sema nimeelewa. Unaweza ukalichukua tonge la chakula, tonge la ugali, ukahesabu kwamba limetengenezwa na punje ngapi za unga. Mungu anaweza akapitisha. Alikuja mtu mmoja, bado niko kule Nyantila, nikamwambia, alikuja na mama yake, kumwambia wewe kuna mambo umefanya, kiniingia kwanza kwenye tope, unakwenda kuteuliwa na rais. Pastor atakuwa unamkumbuka, alikuwa ni kijana mmoja hivi fupi hivi mnene, alileta sadaka yake kubwa sana. Umemkumbuka? Mama yake akaja akasema, baba, naota nalishwa nyama mpaka nakamatwa, nalazimishwa, nakula natapika, nakula natapika, nakula natapika. Nikamwambia nyamaza kimya. Nikamwambia usimsimulie mtu wala usimsimulie ndugu yako yeyote, watamuua mtoto wako. Hicho unachoonyeshwa unalazimishwa kula nyama, mwanao baadaye watakuwa wanamlazimisha akubali uteuzi wa nafasi za majukumu ya juu ambayo ni ya siri serikalini. Kuna mtu amenielewa? Mama akaniambia, baba, ni kweli hii ndoto baba, nimeenda mpaka kwa mganga kanipa na dawa, ndo naendelea kunywa kuifuta. Anaendelea kunywa kufanyaje? Kuifuta. Nikamwambia kimbia mara moja, chukua hizo dawa kwanza, choma moto, alafu njoo na wewe pia nikuchome na moto wa Yesu, ile iliyokwisha kuingia ndani isifanye kazi tena. Na wewe lolote lile ambalo Mungu alitamka kwako kwenye ndoto ukalifuta kwa sababu haukulielewa, kuanzia leo nalirejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen, napokea.
Nalirejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen, napokea.
Naliita lirejee kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen, napokea.
Mangapi Mungu amesema na wewe katika lugha ambayo hukumuelewa na umetafsiri kutokana na jinsi ambavyo umesoma vitabu vya wanadamu. Maana kuna mtu akisoma kwamba amelala na nyoka anasema washaniroga mimi wamenimaliza. Sababu tu ameambiwa kwamba Musa alishindana na nyoka. Kuna wakati nyoka unapoota kwenye ndoto, Mungu anaweza akawa anatumia kama kiungo au kiumbe kinachobeba mamlaka, kiumbe kinachopenya kila mahala, kiumbe ambacho hakiuliwi kirahisi, kiumbe ambacho hakishindani na mwanadamu, kikimwahi mwanadamu kimemuua.
Amen.
Kumbe kuna wakati unaweza ukaota ndoto unaweza ukaota ndoto, unaona nyoka anakuzunguka, kumbe Mungu anakuambia kwamba maadui watakuja kwako, lakini wewe utakuwekea maarifa, utawakwepa kama nyoka anavyokimbia kwenye majani. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kumkamata kwa mkono.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.
Pokea hiyo neema kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Inua mikono yako juu nikutamkia neno la baraka. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, kuna wakati nimeota picha nilizoziona nilitafakari kwa lugha ya kibinadamu kwamba ilikuwa ni mbaya, kumbe Mungu Jehova alikuwa anawasiliana na mimi kuniletea mambo ya neema.
Wakati nimeona picha nilizoziona, nilitafakari kwa lugha ya kibinadamu kwamba ilikuwa ni mbaya. Kumbe Mungu Jehova alikuwa anasema kuniletea mambo ya neema.
Pale nilipoomba vibaya, naomba toba, naomba toba, naomba Toba.
Pale nilipomba vibaya, naomba toba, naomba toba, Naomba toba.
Ee Mungu, kuanzia leo naomba ndoto zangu nilizoziombea nikaziona ni mbaya, nikasambaratisha, nikazitolea na sadaka ya kuziharibu.
Ee Mungu, kuanzia leo naomba ndoto zangu nilizoziombea nikaziona ni mbaya, nikasambaratisha, nikazitolea na sadaka ya kuziharibu.
Kuanzia leo sema ndoto rejea, ndoto rejea, ndoto rejea, ndoto rejea, ndoto rejea.
Kuanzia leo ndoto rejea, ndoto rejea, ndoto rejea, ndoto rejea, ndoto rejea.
Anza kufanya kazi, lete matokeo mazuri, lete neema, lete afya, lete utajiri, lete familia njema kwa jina la Yesu.
Anza kufanya kazi, leta matokeo mazuri, weka neema, leta afya, leta utajiri, leta familia njema kwa jina la Yesu.
Mtu mmoja aliyeshiriki hayo maombi aseme amina.
Amen.
Sema tena amina. Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen. Amen.
Bwana naambia wanangu, mkitaka tuende tufike baadaye miaka mitatu ijayo, mtu akija hapa Soja Mega ananikuta nina watu waliobarikiwa. Kaa usikilize mafunzo ambayo Mungu anasema moja kwa moja.
Amen.
Kaa usikilize Mungu akiwa anasema moja kwa moja. Hapa Mungu anasema na wewe moja kwa moja. Hapa Mungu anajifunua kwenu moja kwa moja. Utachelewa lakini wataona umewapita. Utachelewa lakini wataona umewapita. Kuna wakati, ngoja nikwambie tu, kubali kuna watu wakupite, ili watakavyokukuta mbele wanakuuliza umepita wapi. Kuna mtu ananielewa? Sema amina. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu.
Napokea. Napokea.
Mojawapo, wakati tuko kule kijijini, kulikuwa na mzee mmoja. Ukisalimiana naye hapa, mnasalimiana hapa, yeye anaenda hivi, wewe unaenda hivi. Ukitembea baada ya dakika mbili unakutana naye tena mbele yako, anakuja. Alafu anakusalimia tena. Mtu anasikia? Anakwenda. Baada ya dakika tatu unakutana naye tena mbele yako, anakusalimia tena. Sasa jiulize, njia ni hiyo hiyo, amerukaje ameenda tena mbele yako? Na kutangazia maarifa ya Mungu kuinua, na kutangazia maarifa ya Mungu kushangaza, na kutangazia maarifa ya Mungu kushangaza. Kuanzia leo, wanaokuona huko nyuma sana, Mungu atakupeleka mbele yao.
Napokea.
Wanaokuona huko nyuma sana, Mungu atakupeleka mbele yao.
Napokea.
Wanaokuona huendi popote, Mungu atakupeleka mbele yao.
Amen.
Watashangaa baraka zako, watashangaa uponyaji wako, watashangaa kuinuliwa kwako.
Amen. Amen. Amen.
Wanaoona una familia ambayo haina lolote, umetoka kwenye familia ambayo haina lolote, una ndoa ambayo haina lolote, una biashara haitakupeleka popote, unafanya vitu ambavyo vinaishia vikupeleki popote, na kutamkia kuinuliwa kwa jina la Yesu, na kutamkia
Amen.